Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, mambo ni poa, mambo ni freshi sana. Karibu sana katika channel yetu Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kupata update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo TZ na Afrika nzima kwa ujumla. Okay, yeah. Bwana, yeah, habari kubwa bwana ni kuhusiana na Harmonize majira ya asubuhi ameonekana Azania Benki this morning ameonekana Azania Benki. Nafikiri alienda kuchukua mpunga wake ambao alikuwa amesaini mkataba. Ikumbuke kwamba hapa majuzi kati Azania Benki na Harmonize waliweza kusaini mkataba mkubwa sana wa fedha, mamilioni ya fedha ambayo kwa manake kwa Harmonize anakuwa ni kama ambassador wao, umeona, wa Azania Bank. So this time tumeifumania na kuipata hii video this morning kuhusiana na Harmonize alipokuwa akichukua mpunga wake pale Azania. Umeona design fulani hivyo, bado alikuwa anaendelea kufanya matangazo ya Azania Bank. Kumbuka Azania Bank ni benki inayopatikana nchini Tanzania. Ni benki maarufu kiasi fulani ama ni benki maarufu sana nchini Tanzania. So by the way ni kwamba Harmonize ameweza kuingia nao mkataba mkubwa wa donge nono la kifedha, umeona. So hii ni maanake inazidi kumuongezea kipato kikubwa sana, especially nakumbuka kwamba Harmonize aliweza kufunguka kwamba nyimbo yake ya Single Again imeweza kumpatia ulaji mkubwa sana ama kipato kikubwa sana, na namna nyingi ya kupata fedha zimetokana na ngoma ya Single Again. So this time ameweza kuchukua mpunga wake pale Azania Benki. Ni benki kubwa Tanzania, inafahamika kila pande na kila kona, na huduma zao ni za haraka na fasta sana, umeona. So this time Harmonize ameweza kuchukua mpunga hapo benki. Hii inaonyesha ni kwamba mshikaji anazidi kuingiza kitita kirefu sana katika maisha yake na katika pita zake na maisha yake na maisha zake, umeona. So anazidi kula mkwanja mrefu na anazidi kula bata nyingi sana, kwa sababu unapokuwa na pesa ndio unaweza kula bata. So big up sana kwa Harmonize na kwa wasanii wote Bongo TZ, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kupata updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo TZ. Yeah, big up sana kwa fans wote wa Harmonize. Yeah, okay.